The playlist.
Playlist. Hey, hey. Jina langu ni Vanessa Mdee, you can call me V Money. And baby, you are on the playlist with LilOmmy.
That's right, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na Captain Bongo Flava right here, Tunda Man.
Yep.
Ni aje kizazi?
Barida mwanangu, vipi?
Kizazi sana, karibu mzee.
Bana, thanks sana.
Feels good to see you mzee.
Nashukuru.
So first of all, kabla hujaanza kupiga story za ngoma yako hivi karibuni, kwanza at least kusikia story mbili tatu, vitu ambavyo umekuwa unafanya and stuff like that.
Yeah.
Lakini mimi nitakuchukua way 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 back.
Yeah.
Wakati unakuja kwenye game ya Bongo Flava, na ila nadhani ndo kama ngoma ambayo ilimweka Tunda Man kwenye ramani.
Kabisa.
Verse ya Chidi Benz ni moja kati ya verse kali Chidi Benz kuwahi kuzipiga kwenye game ya Bongo Flava.
Kabisa. Yep.
Ilikuwaje kwanza kukutana na Chidi mpaka kaingia? Manake that time Chidi alikuwa moto kichizi.
Kweli mi Chidi Benz nilikuwa namuona kupitia brother Professor J.
Oh yeah.
Walikuwa wana run pamoja na mimi nilikuwa nacheza mpira, ilikuwa pale Friends Ranger pale. Kwa hiyo Mzozo kwa Mzozo kocha wetu aitwa Eli Mzozo alikuwa rafiki yake sana Professor J.
Oh yeah.
Kwa hiyo alikuwa anakuja mara nyingi nyingi pale. Kuna siku mimi nikamwambia Mzozo, bwana Mzozo, unajua naimba ujue. Kwa sio mchane tu hapo professor, no, professor. Akasema basi nitamwambia. Akamwambia, nikakutana naye nikamwimbia imbia ngoma zangu kipindi kile ambazo nimeimbia ngoma kama 4 hivi, akachagua Naila akasema hii ndio tuanze kurekodi. Kwa mimi nikamwambia ikiwezekana basi kaa wewe kwenye verse ya pili. Akasema no, je, mimi mkubwa sana nimekuzidi sana ujue. Kwa cha msingi hapa fanya na huyu ndio akaonyesha Chidi Benz. Kwa kipindi kile Chidi Benz alikuwa na ngoma kama 4 5, alikuwa ngoma Makamua ile, alikuwa ngoma ya Malo ile, alikuwa na ngoma kama 4 5 hivi. Kwa hiyo nikaona fresh, kwa nikaenda kurekodi kwa Maneke ile ngoma, kurekodi nikamletea demo, akasema basi sawa haina noma, akampa Chidi Benz, Chidi Benz akaja akaingiza.
Oh yeah.
Yeah.
So Prof ameshinda sana kwenye huo mchongo huo.
Sana, yani yeye ndo kafanya mpaka imewezekana kwa sababu yeye ndo kamwambia Chidi Benz ingiza hapa.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Naila ilikuwa ni true story, ni mtoto kabisa, ni ulimuelewa kivile.
Yeah, ilikuwa ni historia ya kweli kabisa. Na ndio maana mimi kwa feeling sana.
Za hatari mule ndani na nini.
Yeah.
Oh yeah. Kizazi sana.
Yeah.
Again, kwa muda mrefu sana umekuwa ni familia ya Tip Top Connection na watu wengi tumekufahamu kupitia Tip Top Connection.
Ndio.
Seems like vitu viko sawa this time, ni kama vile Tunda Man ana issue zake, Tip Top kama haipo tena and stuff like that.
Yeah.
Ni kwamba unafanya vitu vyako wewe mwenyewe, haupo tena Tip Top Connection?
Yeah, this time ni kwamba Tip Top ipo kama kituo tu cha mabasi. Unaweza ukashuka pale.
Yeah.
Lakini kuhusu mchongo wa kuchukua wasanii sasa hivi tena hakuna. Sasa hivi kila mtu anafanya ngoma kimpango wake.
Nini kilitokea exactly?
Nafikiri ni majukumu tu, yani tumejikuta kila mtu ana majukumu yake, bosi ana majukumu yake, wafanyakazi wana majukumu yao. Kajikuta kila mtu kachanika kivyake.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa sababu again hata kama ni majukumu, watu walikuwa wanategemea kuona labda support ingekuwa inaendelea. Labda huenda support ipo na wakati mwingine watu hawaioni, na sio kwa sababu utasupport mtu, utasaidia mtu ndio inabidi utangaze pia. Huenda kuna support ipo, lakini wengine wanaona kama ni tofauti. Hata katika baadhi ya shughuli mbalimbali unaweza usione Tunda Man anatokea na vitu vya namna hiyo. Ndio maana watu wanahisi kuna tatizo labda.
Yeah, kuhusu kwenye family ya Tip Top kuna support tunaipata. Sababu muda mwingine natoa ngoma, Daktari ana support kwa namna moja au nyingine, Padi ataposti, na Dogo Janja ataposti. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu ukimpa akusupport kitu anakusupport kwa moyo mmoja. Kwa hiyo sifikiri kwamba kuna tatizo lolote. Sisi tuko sawa tu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Again, wewe na Alikiba ni wana ambao umekuwa karibu sana, ameshafanya vitu vingi sana kwenye game ya Bongo Flava.
Ndio.
Now that haupo na management ya Tip Top Connection, na inaaminika mziki ili vitu vitokee ni lazima uwe na management ambayo inahusika kabisa na kuweza kusimamia kazi zako, kupush and stuff like that.
It's true.
Kiba anasimama na kofia mbili, kuna Kings Music pia kuna Rockstar.
Yeah. Yeah.
Katika story zenu and stuff like that, labda tutegemee Tunda Man anaweza kaingia katika moja ya hizo.
Yeah, tulishakaa kuzungumza hilo swala lakini mimi nilikuwa siko tayari. Kwa sababu nimeamini kwamba naweza kufanya muziki nikiwa mwenyewe, kwa sababu Mara nyingi sana hata nikiwa Tip Top mimi ndo mtoto ambaye nilikuwa natengwa sana na wazazi wangu.
Oh yeah.
Kwa point kwamba ule ununda ambao nilikuwa nao kipindi hicho nimelisishwa mpaka sasa hivi naweza kustand bila kitu chochote.
Oh yeah.
Ya ndio maana unashangaa ngoma zinasogea hizo bila management yoyote.
Mhm.
Ni kama Tunda Man as Tunda Man, nasimama mwenyewe na naweza. Lakini nashukuru kwamba watu wangu wa karibu kama kina Ali, kina nani wananisupport kwa namna moja au nyingine ili wahakikishe kwamba gurudumu linasogea.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kwa stori za kitaa zinavyosema ni kwamba Tunda ni mwana ambaye hajawahi kuusaliti mtaa, kwa maana kwamba ni mwana ambaye anasupport sana harakati za mtaa. Sio, inasemekana 2012 kama nitakuwa sijakosea, Tunda alinunua bodaboda si chini ya 20 na kuwagawia washikaji masela ambao walikuwa hawana mchongo, kazi yao ni kukaba, sio kabidi awape mchongo ili waachane na zile mbishe za kukaba.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Wana.
Na inasemekana kwamba pia kuna kosta ambazo ulichukua na kuamua kuwapa wale wana ambao ni watemi waendelee kufanyia kazi ili ule utemi wa Manzese usiwepo tena.
Upungue, yeah.
Kwanza unaweza kutuchana kuhusiana na hii story, alafu pia unaweza kutuambia pia hii love ya Tunda na mtaa mpaka kutoa bodaboda kosta kwa wana imekujaje, na pia mtaa wako una support vipi game yako?
Yeah, mimi kwa sababu kipindi ambacho naanza kushika hela, kwa sababu mimi hela yangu ya kwanza kushika kubwa nilikuwa ni 400,000.
400,000.
Ndio hela yangu ya kwanza kubwa nilipewa ile hela, kwa hiyo yeah, ikiwa kwenye show.
Kwenye show? Mm.
Ile hela mimi nikaa nimedata hivi, nikawa mwenyewe yule ananisainisha anaweza muda wote akaja kuiokota.
Mm.
Kwa hiyo nikawa sitaki kabisa hata kuonana naye jamaa, hataki yani, kwa sababu alivyonisaidisha bado dakika 10 hivi akanipigia simu.
Mm.
Nikaona huyu jamaa sasa anataka hela irudi au sio namna gani vipi.
Mm.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa baada ya kunisainisha ule mkataba, alipotoka tu pale home watu wakamkaba.
Mm.
Kumkaba nikapigiwa simu kwa sababu kipindi kile jua amnaga suma password sio kipindi kile 2000 na ilikuwa 2009 2008.
Mm. Unabonyeza button ya juu na ile kile kinyota kile.
Shughuli inaisha.
Eh.
Kwa hiyo wana wakaona pale mtu wa mwisho kupigiwa Tunda.
Mm.
Kwa wana akanipigia bwana, oya, kuna mtu bwana tumemfinya hapa vipi? Unajuana naye? Kama huyu promoter huyo kaja kuniambia, bwana tumemtoa kumfinya sasa hivi. Na natoka nje tunakutana na promoter yuko mlangoni pale yani. Alivyo yani suruali kama vile yani eleweke yani alikuja msafi kalamba, lakini alivyoondoka kaondoka kwenye mazingira magumu.
Mm.
Kwa hiyo point ni kwamba nikamfightia akapata simu yake, lakini bahati mbaya nzuri fungu akalikosa. Hela zake alizikosa, lakini simu alipata na line yake alipata. Kwa kuanzia hapo nikawa sasa naona kabisa kwamba inaweza mziki wangu ukawa unaathiriwa na watu. Kwa sababu ilikuwa kiukweli kabisa mtu ambaye anaweza kutembea kuanzia saa 1 kwenda mbele ni mtu ambaye ni mzawa kabisa wa pale.
Mm.
Sababu mimi kwetu sisi ni Argentina, ni kwenye katikati ya Kagera na Manzese, Tandale pale, ile boda ya Tandale ndio home kabisa pale Argentina.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine ilikuwa ni uwezi kukatiza pale.
Mm. Kipengele.
Matonya alikabwa mara mbili.
Mm.
Mimi ndo yani hiyo hadi sikuwa kwa nikahisi kabisa au ukabaji au nini vitu hivi vitaanza kuathiri mziki wangu au kaathiri Manzese kwa ujumla.
Mhm.
Kwa hiyo ninachokifanya nikaona kwa sababu kule wengi walikuwa wacheza ngumi, lakini wengine wacheza ngumi za kwenda ulingoni kupata 200 300.
Mm. Sio professional.
Wana wacheza ngumi kwa sababu wakikutana na Lil Ommy kwa timing zake ngumi zake 6 tu, Lil Ommy kalala, wamechukua kila kitu.
Biashara imeisha. Eh.
Kwa hiyo ikatokea kwamba utakuta wengine wana kipaji cha bodaboda, wengine kipaji cha hiki. Kwa hiyo ile 2012 nakumbuka nilipotoa Starehe Gharama ni ngoma ambayo ilinipatia hela nyingi sana kiukweli.
Mm. Mm.
Yaani show ilikuwa mpaka Jumatatu nafanya show.
Mm.
Yaani ilikuwa kusimama, afu nakuta kipindi kile pikipiki ndo zimeingia ingia zile, na pikipiki naweza kushangaa pikipiki kwa sijui kiko 600,000 sijui 700,000 ile, yani kwa hela ndogo.
Mm. Mm.
Kiasi kwamba mimi katika show yangu moja naweza nikanunua pikipiki 3 au 4.
Mm.
Sasa mimi nina show kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kwa sababu naweza kwenda kwenye show Mwanza, nisirudi Mwanza hata miezi 3.
Mm. Eh bana.
Yaani natoka hapa sijui Sengerema, sijui nini, sijui nini, unalipwa tu.
Mm.
Kwa nilivyorudi mpaka niliumwa kabisa. Kwa sababu nilifanya kazi nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikaona sasa ngoja. Nikachukua wale watu ambao najua sema
Hao ndo vichwa.
hawa ndio ukitoka hapa mpaka pale, kwa sababu kuna mafungu.
Mm.
Tandale wako wenzako, ni Tandale ya juu ya chini, Argentina, Manzese ya huku, yani kila sehemu kuna wale wana ambao mafundi kwenye kukaba. Kwa hiyo ndio napunguza mmoja mmoja.
Mm.
Na huwa kijiwe cha huku, bwana lazima kwamba bwana Kwa mitumba barua moja kwa shilingi 180,000.
Mm.
Kwa nikaona fungueni mabarua kwa sababu wale kule hawalipi yale si kodi za yale mabanda, walikuwa ndo kwao, mtu mwingine yani kwao tu akitoka.
Mm.
Kwa hiyo support likatoa support kubwa sana. Lakini hela zangu sio kama nilikuwa zitoa eti hela zisirudi, Yaani kama boda boda nilinunua 600,000 basi mpaka 600 yangu ikirudishwa.
Mm.
Naambia haya, kafe nayo.
Eh.
Okay.
Labda mtumba mwana mtumba kahangaika mpaka 80,000 irudisha. Haya msingi wewe hivyo yani ikawa kwa hiyo kiasi kikubwa nikafanikiwa, ikawa mtu unaweza kwa chat kuanzia barabara inaanza mpaka anamaliza una amani.
Mm.
Yeah man.
Kizazi kabisa. You already know.
Okay, umeizungumzia hapa Starehe Gharama.
Yeah.
By the way, Starehe Gharama video yake humu ndani umewakutanisha Alikiba pamoja na Diamond.
Pamoja na Nasibu.
Kwanza ugumu ulikuwa wapi kwenye kuwapata mpaka kukutana kwenye video ya pamoja kutokana na story ambazo zinaendelea kati yao?
Mimi sitakuwa na ugumu kwa sababu Nasibu alikuwa ni mtu ambaye muda mwingi niko naye tofauti na yaani Nasibu alikuwa kipindi kile 2010 ilikuwa ni kampeni ya Mheshimiwa Jakaya, ilikuwa ya mwisho. Tulikuwa tukienda kwenye kampeni, yani Nasibu hawezi kulala na chumba cha mtu yeyote, lazima alale chumba changu mimi. Kwa hiyo ilikuwa namchukulia ni mdogo wangu ambaye kwa sababu ndio mimi na Mr. Blue ndo tulimpigania kwa ile, kamwambie sisi ndo ile Papa Misifa atugia sisi CD zake. Watu hawataki, kuna watu kabisa sitaki kuwataja majina hapa, ni mastaa ambao sasa hivi wako nao, walikuwa hawataki zile CD za Nasibu.
Mm.
Sisi ndio tunachukua zile CD za Nasibu tunazipeleka kwenye ma DJ, bwana huyu mdogo wetu bwana, kamwambie ile.
Mm.
Mr. Blue anasema ndio mtoto unajua anajua sana, nikamwambia anajua kweli.
Mm.
Tukawa tuna kwa baadaye alikuja kusikia story kwamba bwana Tunda bwana mchongo kaufanikisha Tunda sasa kwa 90%, akawa niko naye mimi gari yangu na 4 gari yangu ya kwanza kununua alikuwa anatembelea Nasibu, yani anaondoka nao anakaa siku mbili siku tatu, nampigia bwana, nina safari yangu bwana, njoo niko home, na Tandale pale home, sababu ni mtoto wa Tandale pia kama mimi, kwa hiyo ni hood yangu, kwa hiyo nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana hata kwenye video aliniomba bwana, hii video niwepo bwana, kipindi kile kwa Mbagala I think aliniomba, nikaona hiyo mbona sio kesi hiyo.
Mm. Mhm. Mm. Kizazi.
Hiyo sio kesi. Kwa hiyo unaona Adamu alikuwa hamtaki kabisa. Huyu hajaimba kitu, mtoe bwana.
Mm.
Mtoe. Ambia Adam vipi bwana?
Adam Juma.
Muache. Hey, Adam Juma kwa bwana huyu hajaimba kitu, mtoe toe.
Eh. Mm.
Sasa mtu kashakula suti yake nini bwana mtoaje? Naambia acha mambo yako bwana, mwacha ungurume.
Eh, eh.
Basi hivyo yani. Kwa hiyo alikuwa mtu wangu karibu na hata Demsio, nakumbuka Demsio, nyimbo yangu Demsio ya kwanza ile ambayo kuna kina Joti nini nini, nilimwambia ashoot kama yeye ni ndio mwanaume ambaye anatembea tembea na wale alikuwepo katika ile video.
Eh. Mm, mm, mm. Mm, mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa nikimwambia tu fanya hivi anafanya, chukua hiki fanya hivyo yani. Kwa hiyo ilikuwa mtu wangu karibu sana.
Kizazi kabisa. Kizazi kabisa. Tunda, mara nyingi sana umekuwa unapenda mpira wa miguu, football, na nadhani kama isingekuwa muziki probably labda ungekuwa goalkeeper wa team fulani even stuff like that.
Yep. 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 Yeah.
Lakini pia umekuwa una support sana timu ya Simba na uliwahi kutoa ngoma ya Simba ambayo inatumika katika sherehe mbalimbali za Simba.
Yep. Yeah.
Pia una post pia picha za miliki wa klabu ya Simba Mo Dewji and stuff like that. Hapa na maswali kadhaa. Kwanza, ilishawahi kutokea klabu yoyote ile kutamani kukusajili na vitu vya namna hiyo?
Ya kwenye mpira mi kuna vilabu waliniambia kwamba nirudi katika mpira, lakini nikaona kabisa nikirudi kwenye mpira, mimi mpira naujua, nimecheza sana mpira.
Mm. Mhm.
Najua kama kucheza mpira lazima uache kila kitu.
Mhm.
Mazoezi asubuhi, jioni.
Mm.
Sio ile.
Mm.
Uli camp. Sijui kwa muziki shortly nitakuwa siwezi kufanya tena.
Mhm.
Kwa sababu nitakuwa sina muda wa kupumzika.
Mhm.
So asubuhi mazoezi, upumzike kidogo, jioni ufanye mazoezi, kesho hiyo unajua zile.
Mhm.
Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba siko tayari kucheza mpira, nacheza tu mpira kwa kujifurahisha sababu napenda mpira. Lakini siko tayari kucheza ligi kuu au ligi yoyote ile ya kwenye mpira.
Mhm. Oh yeah.
Yeah.
Picha za Mo Dewji again zinahusika sana mna ushikaji, labda kuna story na labda hii ngoma ya Simba ulivyoitoa labda ulilipwa and stuff like that.
Ya ngoma za Simba nimefanya ngoma mbili. Ile ngoma ya kwanza nilifanya kama mwenyewe tu kwa sababu kipindi kile nilikuwa Simba na Yanga, ilikuwa mechi ya Simba na Yanga, tukafunga Yanga goli 2-1.
Mhm.
Kwa hiyo nikaenjoy. Kwa hiyo nikaingia studio, niko studio na Benson, akanipa beat, nikaingiza, nikatunga tu hapo, nikatoa kama zawadi tu kwa timu ya Simba.
Mm.
Lakini Mo ni mshikaji wangu pia, na kwenye nyimbo mpya Simba chorus ametunga Mo.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. I like that.
Kabisa.
Kwenye birthday ya mke wako, moja kati ya story kubwa sana ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Tunda kumzawadia mkewe Range, nadhani ilikuwa pamoja na nyumba.
Yenyewe.
So watu wengi wakawa wanauliza inawezekanaje, ni kipindi ambacho hatuoni Tunda ametoa ngoma, anafanya shows, lakini amewezaje kufanya kitu kikubwa kama hiki? So as long as leo Tunda yuko hapa anaweza akaclear hii kitu ilikuwaje. So kwa sababu wengine walienda mbali zaidi wakahisi huenda ilikuwa ni kiki na ndio maana ikawa vile mpaka mitandaoni.
Ya, nilimpa tu gari. Nyumba ile sijampa gari, nyumba yetu wote.
Okay. Okay.
Sija kanitoa roho bure. Ya, nimefikiria tu ni kitu gani ambacho naweza kumpa mke wangu ambaye unajua nimemuoa, tumeishi miaka miwili, hakuna kitu ambacho kikubwa ambacho nimemfanyia akahisi kwamba nimeolewa na star. Unajua kuna sometimes ujue mbona nimeolewa na star sioni lolote bwana, niko na Jumanne Bakari tu. Unajua zile. Kwa hiyo zile nikaona nimfanyie kitu kikubwa ambacho ile gari nilinunua muda mrefu kidogo. Nilinunua muda mrefu, ilikuwa tu bado vitu vichache tu. Kwa hiyo ikapitia boda la Tunduma ikaja. Kwa hiyo ilipofika ile gari ilifika kwa document ambazo mke wangu nimemwandika. Kuanzia kule na kuja mpaka jua zile ilikuwa na document zake. Kwa hiyo nikasema basi siku ya birthday yake nitampa zawadi, hata tukiachana basi akikaa akiendesha Range ile ajue sasa kwamba hey, nimeachwa lakini niko mazuri, unajua zile. Lakini siombei kitu kama hicho kitokee, lakini kwa sababu namtrust, namuamini, naona kabisa sio mtu ambaye sio msambinungwa kwamba hawezi kabisa kufanya kitu ambacho hakiko sawa.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimempa ile zawadi kubwa, ni zawadi yake, na hata leo nimemwambia lazima gari yako basi niende kwenye interview.
Yeah.
Napopewa kwa masharti. Asijanunua mie.
Kizazi sana.
Yeah man. Kwa
Julai
Okay.
hiyo
13, 2018 ulipost picha ya mrembo mmoja hivi mwanamke, nadhani ya mbele mbele huko, ya mdomo tu, alafu kama ametoa ulimi nje, alafu katika ule ulimi kama kuna kichwa cha nyoka pale, alafu ukaandika kwamba yani hiyo picha yenyewe ndio ilikuwa nayo maneno, ilisema world is full of fake people, trust no one. Ulimwengu umejaa watu wengi sana wanafiki, usimwamini mtu yoyote. Ilitokea na nini mpaka ukaishare?
nimekumbusha kitu ambacho sikutaka kabisa kukisema, lakini ngoja nikiseme leo.
Ndio inabidi ukiseme tu.
Ujue unaweza kumwamini mtu ambaye yani nishai kuwaamini watu wakaniangusha. Yani hiyo ilitokea, na nafikiri kama anasikiza kipindi hiki anajijua kwamba kuna mtu alikuja yani kutoka ni Malawi. Alikuwa na show 6 na mshikaji wangu mimi wa karibu kabisa, niko naye kabisa karibu, nikisema karibu yani hudi ile ile, yani hatuko mbali. Jamaa alipotoka kule alikuwa na namba ya huyu jamaa, akamwambia bwana, akamfuata nini alipo, akamwambia nasikia mimi nina show 6, kila show moja $10,000.
Hiyo ni milioni, hiyo ni dola 60,000.
Yaani $10,000 ni milioni. Kwa hiyo show 6 kama yeah man.
Dola 60,000. No, dola
Dola elfu kumi, dola elfu kumi, dola elfu sitini, kumi, ishirini, thelathini, arobaini, hamsini, sitini.
6.
Dola 60,000 ilikuwa. Lakini sasa alichobugi kumwambia yule mtu kwamba bwana mimi nina $10,000, ninataka show lakini sitaki mtu yoyote, namtaka Tunda Man.
6.
Akasema mimi Tunda Man namba yake sina wala hayuko Tanzania. Yaani hapo tunazungumza hapa, kama yuko juu ya mawingu basi kishafika Marekani.
Hiyo ni milioni 137, kama milioni 140 hivi.
Umeona hiyo swala? Kwa hiyo akapeperusha, basi nende mimi. Mimi bwana fresh tu, mimi bwana Tunda mimi ndo na mahiti kibao. Bwana jamaa akasema bwana, oh no. Namtaka Tunda. Mkataba nimepewa na kampuni yetu hii hapa, sio kampuni gani, mkataba hii hapa nimepewa, nimtafute Tunda nisaini naye tujue kama atakuwa na muda au hana. Bana ile issue imeisha, ikamepotea, ikapita kama miezi 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kama imewatoka.
Akaenda I think ni Barnaba au nani, kuna mtu alienda.
Kwenye hizo show alifanya hizo show. Sijui nani, lakini niliambiwa mtu alienda. Kwa hiyo alivyoenda sasa huyo mtu alivyorudi ndio Nganja Nganja nimekutana naye mimi. Bwana wewe Marekani mtoka lini? Marekani mimi jamani, Marekani kweli nenda Marekani hata post. Ah, bwana kuna mchongo 1 2 3 4 5 6 7. Mikataba yangu hiyo. Swali nda nani maskini? Basi bwana. Akamwona kuna huyu alikutana na mtu fulani akanitajia jina. Huyo mtu akasema bwana wewe umeenda Marekani, dili sio dili tena, ikiwezekana achukuliwe yeye akatakiwi, dili likafa hivyo.
Yeah. Du, bana. Kizazi.
Mimi nikasema mimi sikuvumilia, nikachukua simu nikampigia. Oya wewe ndugu yangu wewe kabisa, wewe namba yangu si unayo? Hivi na hivi na hivi. Ah bwana, akawa na cha kujibu, mimi nikakata simu nikaweka pembeni, lakini ndio nikatoka hapo nikaandika hilo ambacho kilitokea.
Au sio? Pole sana guys, time imeenda mbio sana. Acha tu sign out na Tunda Man right here. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man half amazing Lil Ommy, shout out kwa Army Girl, Digital Slash 1 and 2, Pizo kwenye kamera na kila mtu.
The Playlist.